Tamati atakayenisaidia kuendesha jahazi hili katika lugha ya ishara ni Winfred Modhoni. Kumbuka matangazo haya yanakujia mubashara kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook @KUTV Kenya, na pia unaweza kulonga nasi kutumia tovuti ya www.kutv.co.ke na katika mtandao wa Twitter @KUTV Kenya na @OJSamsons. Na tunalikunjua jamvi la mizizi ya habari na taarifa kuwa kaunti katika maeneo kame zinatarajiwa kukosa mvua kutoka mwezi wa Agosti hadi mwezi wa Disemba. Hii inafuata makadirio ambayo yalionyesha mvua kidogo katika kaunti 10. Mamlaka ya Kitaifa ya Udhibiti wa Ukame imeongeza kaunti zingine mbili kwenye orodha ya kaunti zilizoathiriwa. Kaunti katika hatari ni Garissa, Isiolo, Kilifi, Mandera, Samburu, Tana River, Wajir, Lamu, Marsabit na Turkana.
Serikali imetoa tahadhari ya ukame unaokuja kati ya Agosti na Disemba kote nchini kutokana na hali mbaya ya anga. Hii inafuatia tafiti zilizofanywa na Mamlaka ya Kitaifa ya Udhibiti wa Ukame ambayo ilionyesha mvua kidogo katika kipindi hicho na kusababisha idadi ya kaunti zilizoathiriwa kuongezeka hadi 10 kutoka 8, huku kukiwa na hofu kuwa idadi inaweza kuongezeka katika siku zijazo. Kulingana na Waziri wa Ugatuzi Eugene Wamalwa, serikali inajitahidi kusaidia familia zitakazoathiriwa.
Just last week we did sign an MOU with FAO, and they will be mobilizing together with our UN partners over 1.5 billion that will also go towards supporting the affected counties during this drought period.
Wamalwa aliyekuwa akihutubia wanahabari alitaja Garissa, Isiolo, Kilifi, Mandera, Samburu, Tana River, Wajir, Lamu, Marsabit na Turkana kama kaunti 10 zilizoathiriwa zaidi na ukame.
We are also looking at how to extend more support to these 10 counties that are now in the alert stage. And this is where these legislators will play a major role as we deal with the challenge of climate change. Part of the action that we need is legislation.
Alisema kuwa shirika la chakula na kilimo limetoa shilingi bilioni 1.5 na Umoja wa Ulaya shilingi milioni 500 kusaidia familia zilizo katika mazingira magumu kwa kuwapa maji. Wamalwa pia aliongeza kuwa mwezi huu wa Julai, taifa limetoa shilingi milioni 559 kupitia mpango wa udhibiti wa njaa ukilenga kusaidia familia 100,000 zilizo katika mazingira haya. Kwa upande wake, mbunge wa Saku Raso Dido alitaja hali hiyo kuwa mbaya, kwani familia zinapambana kutafuta maji na malisho yao na ya mifugo yao.
Currently, our areas are likely to face very severe droughts. The schools are opening next week. Once the schools are open and there's no water, you can see the danger because they will have food, but there's no water to cook that food.
Nikiripotia runinga ya KU, jina langu ni Sharon Adhiambo.
Shukran sana Sharon Adhiambo kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele, mazishi ya askari marehemu Caroline Kangogo aliyetuhumiwa kutekeleza mauaji yameahirishwa baada ya